Sasa tunaingia sehemu ya pili au sehemu inayofuatia. Anasema Allah jalla jalaluhu, au kabla ya hapo anasema Sheikh rahimahullah, yaqulu Allah ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, mubayyinan dalilan wadihan, hali ya kuwa anabainisha dalili za wazi, hoja za wazi, limunkiri alba'th, kwa wale wenye kupinga kufufuliwa. Wote wanaokataa kwamba hakuna kufufuliwa, Mwenyezi Mungu anawaambia kwa kuwabainishia hoja za wazi. Wa mustabidi, na wale wanaopeleka mbali, wanaoona kwamba haiwezekani, ni jambo liko mbali sana. Mustabidi i'adati llahi lilajsadi, wale wanaopeleka mbali lile jambo la kuvirudisha Mwenyezi Mungu viwiliwili vya wanadamu. I'adati llahi lilajsad, kuvirudisha Mwenyezi Mungu viwiliwili vya wanadamu baada ya kwamba vishaoza katika ardhi, kisha avirudishe tena. Wale wanaoona kwamba jambo hilo ni baidul wuqu'i, kutokezea kwake ni mbali, haliwezekani, Mwenyezi Mungu anazungumza nao kwa kuwabainishia hoja. Anawaambia, a antum, hivi nyinyi mnaokataa kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kufufuliwa, hebu jizingatieni. A antum, hivi nyinyi, ayuha albashar, enyi wanadamu, enyi watoto wa Adamu, a antum, hivi nyinyi, ashaddu khalqan, ndiyo mna maumbile magumu zaidi. Ashadd yani kitu kigumu zaidi. Alkhalq ni umbile, hebu lipime umbile lako. Ashaddu khalqan, ndiyo umbile gumu zaidi. Wewe tuchukue nyundo sasa hivi tuipige kwenye kichwa chako, kisha nyundo ile ile tuliyokupiga wewe tupige kwenye nguzo, kipi kitaathirika kwa asilimia kubwa? Bila shaka wewe unaweza ukapoteza akili kabisa, ukapoteza akili kabisa, ubongo tukauvuruga. Nyundo kwa maana ya nyundo, tukaenda tukatafuta jitu moja lenye maguvu ya ajabu, kwamba hebu anaweza kukuvuruga kichwa kabisa, ikatoboa nyundo kichwa. Sasa huyu ndo mtu ambaye anayekataa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kufufua kiumbile chenyewe hichi, wakati Mwenyezi Mungu kaumba viumbe vyenye maumbile makubwa mazito kuliko yeye. Kawezaje kuumba hivyo kisha ashindwe kukirudisha hichi? A antum ashaddu khalqa, hivi nyinyi ndiyo wenye maumbile magumu zaidi, amisamau, au mbingu? Ukilinganisha binadamu na mbingu hizo, mbingu hizo, ni nani mwenye umbile kubwa? Ule ukubwa wa maumbile kisha umadhubuti wa maumbile. Bila shaka mbingu ni kubwa, sisi hatujui mwanzo wake wala mwisho wake. Ukisimama hapa unaweza kuona, labda umesimama baharini, uweza kuona kama pale mwisho wa jicho lako unavyoona kama ndo mwisho wa mbingu, kama imezama hivi. Ukifika pale nao uona hivyo hivyo, ukifika pale uona hivyo, uona inakwenda mbingu. Nini mbingu? Sisi hata hatujui mbingu material yake imeumbiwa material gani. Sisi tunaona tu buluu, ule ubuluu buluu juu, tunasema mbingu ile. Nini mbingu? Imeumbiwa nini mbingu? Saruji, plastiki, mpira, mbao, nini? Material gani? Huwezi kujua. Mwenyezi Mungu anajenga hoja, anasema a antum, hivi nyinyi viumbe, ashaddu khalqan, ndiyo wenye maumbile madhubuti zaidi, amisamau, au mbingu? Jawabu, bila shaka mbingu ndio zenye maumbile makubwa madhubuti, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anathibitisha hilo katika baadhi ya aya, anasema la khalqu samawati wal ard akbar min khalqi nas, wallahi kule kuumbwa kwa mbingu na ardhi ni jambo kubwa mno, min khalqi nas, kuliko kuumbwa binadamu. Ma khalqukum wala ba'thukum illa kanafsin wahida, haikuwa kuumbwa binadamu wote na kufufuliwa binadamu wote isipokuwa ni kama imeumbwa nafsi moja na imefufuliwa nafsi moja. Ni jambo jepesi. Angalia kwenye mbingu, Mwenyezi Mungu anasema sasa nimeumba kitu kikubwa kizito. La khalqu samawati, tena anaapa, la khalqu samawati wal ard, wallahi kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema akbar, hili jambo kubwa mno, min khalqi nas, kuliko nini? Kuumbwa kwa watu. Sasa katika baadhi ya aya anasema Allah subhanahu hawaoni anna Allah Khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi, walam ya'ya bi khalqihinna, wala hajapatwa na uchovu hata kidogo kwa kuumba vyote hivyo, wakati anathibitisha ni jambo kubwa katika uumbaji wa mbingu na ardhi. Sasa leo anajenga swali, kiumbe dhaifu kama hichi ambacho kule kuumbwa wote sawa sawa kaumba mmoja, kufufuliwa wote sawa sawa kimefufuliwa kimoja, eti hichi ndo kinakuja kukataa Mwenyezi Mungu hawezi kufufua, wakati kuna minyangarika mikubwa ishaumbwa huko. Subhanallah. A antum ashaddu khalqan, hivi nyinyi ndiyo mna maumbile makubwa zaidi, madhubuti zaidi, amisamau, au mbingu, dhatul jirmi alazimi, mbingu ambayo yenye umbile kubwa mno, dhatu aljirm, yenye umbile alazim lilokuwa kubwa, wal khalqi alqawi, na lile umbile lake alivyoliumba Mwenyezi Mungu qawi, ni madhubuti, iko madhubuti, iko strong. Anasema wal irtifai albahir, na mbingu iko katika alirtifa, muinuko, albahir, muinuko wenye kushinda akili za viumbe pindi wakifikiria vipi zimeinuliwa. Mwenyewe anajisifu kwa kusema rafaa samawati bighairi amadin tarawnaha, amezinyanyua hizo mbingu pasi na nguzo yoyote mnayoiona. Fanyeni nyie tuone. Waje mainjinia watuinulie paa chini, kusiwe na kitu kinachozuia nguzo. Subutu, tushaua watu. Leo linajengwa jengo, nguzo ikiwa hafifu tu tayari injinia huyu tunamfilisha. Wewe uko juu unataka kupachika mzigo, mzigo ubebe watu, watu elfu, watu wangapi? Kisha umeweka vinguzo nondo milimita 8. Nani kakupa wewe? Kakuita injinia wewe? Umesoma chuo gani wewe? Marufuku baada ya leo kusimamia jengo, utaua watu, huwezi. Hilo jengo limewekewa nguzo lakini hafifu. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, Allah peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuzuia mbingu na ardhi zisiondoke, hapo hapo ziko zimetulia. Wala in zalata, na kama ataziachia kidogo hivi kidogo tu, in amsakahuma min ahadin min ba'di, nani atakayezuia badala yake Allah jalla jalaluhu? Nani? Hizo mbingu ziko katika mazingira kama haya. Sasa wal irtifai albahir, zimeinuliwa muinuko wenye kushinda akili za watu. Sasa hizo mbingu zote zenye ukubwa huo, banaha, Mwenyezi Mungu amezijenga, yani ameziumba. Banaha Allahu, amezijenga, ameziumba Mwenyezi Mungu. Rafaa samkaha, akalinyanyua juu lile umbile lake. Rafaa samkaha, akanyanyua juu lile umbile lake. Ai, yaani maana ya neno samkaha, ai jirmaha wa surataha, lile umbile lake na ile sura yake, picha yake, Mwenyezi Mungu akainyanyua juu. Fasawaha, kisha akaiweka sawa sawa. Na watu wamewekewa hoja. Mwenyezi Mungu katika Suratul Mulk ameweka hoja kwamba watu waangalie, warudishe macho yao kwenye mbingu. Hal tara min futur, utaona dosari yoyote katika mbingu? Tupa, kisha toa dosari kama wewe kweli mpingaji na Mwenyezi Mungu anayeeleza wewe huyakinai hoja hiyo. Tupa macho yako kwenye mbingu kisha toa dosari. Usiangalie mara moja, mara moja inaweza ikawa haitoshi. Thumma rji'i albasara karratayn, kisha rudisha tena macho yako kwa mara ya pili. Yanqalib ilaika albasaru khasian wa huwa hasir, yatarudi macho yako hali ya kuwa yamechoka, utachoka, utachoka kutafuta. Wa huwa hasir, na hali ya kuwa yamejawa na huzuni na uchovu na udhalilifu, kwamba wamefanya juhudi kutafuta dosari katika mbingu. Dosari itafutwe, crack iko wapi katika mbingu? Macho yatakuta tabu. Mwenyezi Mungu anasema rafa'a samkaha, Mwenyezi Mungu kainua lile umbile lake juu, yani jirmaha wa surataha, lile umbile lake na ile picha sura ya mbingu akainyanyua. Fasawaha, akaziweka sawa sawa, biihkamin, kwa mpangilio mzuri, wa itqanin, kwa ufanisi mzuri, yuhayiru luqula, ufanisi ambao, mpangilio ambao Yuhayiru al-uqula, utazishangaza akili za wanadamu. Tafuteni nguzo basi, hamna eh? Ndio. Kwa nini wewe ukiweka kitu kinakuja chini? Mungu muumba tabaraka wa taala ameweka force of gravity, gravitation force iko chini. Hiyo ndio inavuta kitu kinakuja chini, tunaita can of gravity. Weka kitu chako juu, hiyo hiyo ndio Mwenyezi Mungu akaizuia iwe na mpaka. Kuna baadhi ya vitu usivivute kuja chini. Allah jalla jalaluhu peke yake, hakuna chingine. Ni mazingira ya ajabu sana. Yuhairu al-uqula, ule mpangilio na ule ufanisi unazishangaza akili za watu. Wayudhhilu al-albaba, lakini pia unazipumbaza. Yudhhilu ndio huko katika kuzipumbaza au kuzishangaza al-albaba, zile akili tunazoita albab. Al-albab ni akili za vipawa zilizokwenda juu, tofauti na akili zangu mimi na wewe. Mimi na wewe tutaambiwa tuna al-aql, akili tu ya kawaida, lakini ikisemwa al-lubbu, al-lubbu tutaita hawa ni magenius, si watu wa kawaida, ni watu wa vipawa. Akili yake huyu namna inavyosoma sawa sawa na akili za watu 30 40 hivi. Mnakusanywa nyote, mnapewa jambo, fikirieni, toeni rai, mnachukua nusu saa nzima, kapewa yeye hiyo hiyo, sifanya hivi tu, kamaliza mzozo. Hiyo si akili ya kawaida. Wapo watu kama hao, vipawa kabisa. Basi anasema hata hao yudhilu al-albab, pia akili zao zitapigwa na butwaa, zitashangazwa sana kwa namna Mwenyezi Mungu ile diqqata sun'a, ule uundaji wa ufanisi wa hali ya juu, namna Mwenyezi Mungu alivyoziweka mbingu. Sio hapo tu, wa aghtasha lailaha, na akatia kiza ule usiku wake, usiku unaoletwa hapa duniani Mwenyezi Mungu akautia kiza kimaajabu kabisa. Subhanallah, ulimwengu mzima kikapatikana kiza. Ai, yani adhlamahu, Mwenyezi Mungu ule usiku akautia kiza. Fa'ammati dhulumatu, kwa hivyo kikaenea kile kiza jamia arjai sama, pande zote za mbingu. Arja ni pande, jamia arjai sama, pande zote za mbingu. Unapokwenda wewe mbingu imefika, kiza hicho kitafika. Anasema faadhlamahum, hicho kiza kikawafunika wao. Faadhlama wajha al-ardhi, kwa hivyo hicho kiza au ile mbingu au ule usiku, faadhlama wajha al-ardhi, ukatia kiza katika mgongo wa ardhi. Na hapa pana manufaa mengi, leo tukianza kuyachambua hapa sio pahala pake. Kidogo tumeelezea katika Suratul Naba pale Allah tabaraka wa taala alipokuwa akizungumzia kwamba ja'alna al-laila libasan, tukafafanua kidogo, lakini tutafika katika maeneo yake. Mwenyezi Mungu amejenga hoja kuwepo hichi kiza hichi na function alichokipa kazi, kina kazi yake hichi. Laiti kama tungelikuwa tunaishi maisha mchana mtupu, wallahi maisha singekwenda. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allahi yatikum bilaylin taskununa fihi. Mwenyezi Mungu anasema maonaje lau Mwenyezi Mungu angejalia maisha yote ni mchana tu, nani mwingine angekuleteeni usiku, kiza cha kuweza kupumzika ndani yake? Msingempata. Msingempata. Kadhalika mwaonaje kama Mwenyezi Mungu atajalia maisha yote yawe ni usiku? Man ilahun ghairu Allahi yatikum bidhiya, ni Mungu gani mwingine atakayekuleteni mwangaza mkaweza kufanya mambo yenu? Wa hakadha. Almuhim, fa adlama wajha al-ard, ule usiku ule au ile mbingu iliyotiwa kiza, fa adlama wajha al-ard, ikatia kiza, ikaweka weusi na kiza katika uso wa ardhi. Wa akhraja duhaha, lakini pia Mwenyezi Mungu akautoa ule mchana wake. Akhraja duhaha, akautoa mwangaza wake, yani adhhara fihi an-nura al-azima, akadhihirisha kwenye mchana nuru kubwa sana, nuru ambayo hawezi mtu kusema sioni vizuri hapa, murika kwa ile nuru ambayo ameiweka Allah jalla jalaluhu. Ai yani adhhara fihi an-nur al-azim, akadhihirisha ndani yake nuru kubwa, Hina ata bishamsi, wakati Allah alipolileta jua, fantashara nnasu, basi wakaenea watu, fantashara nnas, wakazagaa, wakaenea watu, fi masalihi dinihim wa dunyahum, katika maslahi ya dini yao na dunia yao, kwa kupitia ule mwangaza wa jua aliyoweka Allah jalla jalaluhum. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. A antum, hivi nyinyi, ashaddu khalqan, ndiyo mna maumbile madhubuti zaidi, amisamau, au mbingu, banaha, basi hizo mbingu hizo Mwenyezi Mungu amezijenga wala hakupatwa na uchovu wowote, na ukubwa wake na umadhubuti wake. Rafaa samkaha, akalinyanyua juu lile umbile lake, akalinyanyua juu na ukubwa wake na uzito wake. Fasawaha, kisha akaliweka sawa sawa. Wa aghtasha lailaha, na akaufunika ule usiku wake. Aghtasha yani akautia kiza, usiku ukapewa kiza kwa malengo maalum. Wa aghtasha lailaha, na akaufunika usiku wake, yani akautia kiza. Wa akhraja duhaha, na akautoa mchana wake, yani akautia mwangaza, akauweka wazi ili watu watawanyike kwa ajili ya masalihihim, masalihi dinihim wa duniyahum, kwa ajili ya maslahi mbalimbali ya kidini na maslahi mbalimbali ya kidunia. Haya, tawanyikeni mchana huo. Wal ardha, na hiyo ardhi hiyo, baada dhalika, baada ya hapo, baada ya wapi? Baada ya kuumbwa mbingu. Wal ardha ba'da khalqi samaa, na hii ardhi baada ya kuumbwa mbingu, ai baada khalqi samaa, baada ya kuumbwa mbingu, dahaha, akaitandaza Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Dhibiti vizuri katika aya hizi inaonyesha ardhi kutandazwa kwake hivi ilivyo, kutandazwa, kutandikwa, imetandazwa baada ya kuumbwa mbingu. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, na hii ardhi baada ya hapo kuumbwa mbingu ndiyo akaitandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ai audaa fiha manafi'aha, yani akaiwekea, akaweka, audaa akaweka, fiha, ndani ya hiyo ardhi, manafi'aha, yale manufaa yake, yale mambo ambayo watakuja kuhitajia wanadamu katika ardhi, Mwenyezi Mungu akayaweka. Wafassara dhalika biqaulihi, na Mwenyezi Mungu mwenyewe akaifasiri aya hiyo ya nyuma hiyo kwa maneno haya yanayofuatia mbele. Vipi Mwenyezi Mungu ameitandika ardhi? Kwa namna gani? Kwa staili gani? Kwa malengo gani? Aya hiyo, wal ardha ba'da dhalika dahaha, na hiyo ardhi baada ya kuumbwa mbingu ndiyo ikatandikwa. Kutandikwa kwake Mwenyezi Mungu anafasiri kwa kusema akhraja minha, akatoa katika hiyo ardhi maaha, yale maji yake. Mwenyezi Mungu ameweka maji chini ya ardhi, ndio maana wewe ukitaka kisima wachimba. Tafahamiana vizuri, wachimba. Kwa hivyo akhraja minha maaha, akatoa Mwenyezi Mungu maji kwa maslahi yako na maslahi yangu. Hatuwezi kuishi bila maji kabisa kabisa. Wa mar'aha, kisha Mwenyezi Mungu akatoa mar'a. Mar'a ni manyasi ambayo ni chakula kwa ajili ya wanyama. Akhraja minha, akatoa katika ardhi hiyo, maaha, yale maji kwa ajili ya manufaa ya viumbe, wa mar'aha, na mimea manyasi, waje wale wanyama wao wanawafuga. Waljibala, kisha baadaye haya majabali haya, waljibala, na majabali, arsaha, akayashindilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi. Tumetaja katika sura iliyopita waljibala autada, Mwenyezi Mungu ameyafanya majabali kuwa ndio nini? Autada. Autada maana ni vigingi vya kuizuia ardhi isifanyeje? Isiyumbe. Na hapa tena anasema vile vile waljibala arsaha, na majabali akayasindika vizuri katika ardhi.
Ai, yaani thabbataha bil ard, akayathibitisha kwenye ardhi, akayashindilia vizuri. Anasema fadahyul ardhi, au katika baadhi ya vitabu atakuta fadaha al ardha, basi Mwenyezi Mungu akaitandika hii ardhi baada khalqi samawati, baada ya kuumba mbingu. Angalia hapa nitaja jambo kubwa la kielimu ambalo wewe unatakiwa ulidhibiti. Fadahyul ardhi, kutandikwa kwa mbingu, baada khalqi samawati, ni baada ya kuumbwa, kutandikwa kwa ardhi baada ya kuumbwa mbingu. Kama huwa nasu hadhihi alayati alkarima, kama ilivyo maelezo ya aya hii tukufu. Ukiyaona haya maelezo aliyotoa Mwenyezi Mungu katika aya hii yako wazi kwamba wal ardha ba'da dhalika dahaha. Lakini wa amma khalqu nafsi al-ard, ama kule kuumbwa kwa ardhi yenyewe, nafsi yake ardhi kuumbwa, sio kutandikwa, kuumbwa. Famuqaddamun, hilo jambo au muqaddimun lilikuwa limekwisha kutangulia, au kusema muqaddamun ndio limetangulizwa kwanza. Kuumbwa ardhi imeumbwa kwanza ala khalqi samai, kuliko kuumbwa mbingu. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, qul, sema ewe Muhammad, waambie, a innakum, hivi nyinyi wanadamu, la takfuruna, muna mkufuru, muna mkataa, billadhi khalaqa al-ardha, yule ambaye ameumba ardhi, fi yaumaini, katika siku mbili. Mnamkufuru Mola huyo aliyekuumbieni ardhi katika siku mbili. Watajaluna lahu andada, na mnamfanyia yeye miungu wengine wanaofanana na yeye, yani washirika, mnaviabudia viungu vingine. Dhalika rabbul alamin. Wallahi, huyo aliyeumba ardhi kwa siku mbili, huyo ndiye Mola mlezi wa walimwengu wote, hakuna Mungu mwingine. Ila an qala, mpaka alipofika Mwenyezi Mungu kusema, yani aya zinaendelea, dhalika rabbul alamin waja'ala fiha rawasiya min fawqiha وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. Kisha akasema hivi, thumma stawa ila samai, baada ya kuumba ardhi kwa siku mbili, thumma stawa ila samaa, kisha akazikusudia mbingu. Baada ya kuumbwa ardhi zikakusudiwa kuumbwa mbingu. Wa hiya dukhanun, na hali ya kuwa ni moshi mtupu. Hapo mwanzo ulikuwa ni moshi mtupu. Faqala laha, Mwenyezi Mungu akaziambia mbingu, walil ardhi, na pamoja na ardhi vile vile, vyote viwili Mwenyezi Mungu akaviambia, itiya taw'an au karha, ziendeeni amri zangu, zitiini amri zangu, imma kwa lazima au kwa hiari yenu. Chagua, kwa lazima au kwa hiari. Qalata, wakasema, au vitu viwili hivyo vikasema, ataina ta'iin, sisi tutaziendea amri zako kwa utiifu bila kulazimishwa ya Rabbi. Tutatii wenyewe, tutakuabudu, tutakutakasa, kila kitu tutafanya kwa utiifu wetu, tofauti na binadamu. Binadamu amekubali kubeba jukumu. Almuhimu, katika aya hii anaileta hapa kutufahamisha kwamba ardhi imetangulia kuumbwa kwanza kwa siku mbili, kisha baadaye ndio ikaja ikaumbwa mbingu. Lakini baada ya kuumbwa mbingu ndio ile ardhi sasa inakuja inatandazwa. Kwa kuna vitu viwili tofauti, kuna uumbaji na utandazaji. Mnaweza mkawa mnazulia lenu lishatengenezwa, lakini mmeliweka pale hamjalitandaza bado. Tumefahamiana vizuri? Baadaye ndio mnakuja mnafanyaje? Mnalitandaza. Sasa swali la kujiuliza, ardhi nyangarika lote hili limeumbwa kisha likahifadhiwa wapi? Kwenye store gani? Ili baadaye ndio likaja kutandazwa? Hilo swali hilo tutajenga hapo, tutajua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa tabaraka wa Ta'ala. Anamaliza kusema faqadahunna sab'a samawat fi yawmayn. Kwa hivyo faqadahunna, akazihukumia, akaziumba mbingu sab'a samawati, kuwa ni mbingu saba, fi yawmaini, vile vile nazo mbingu zikaumbwa katika siku mbili. Kwa hivyo ardhi imeumbwa kwanza, kisha ikaumbwa mbingu. Baada ya kuumbwa mbingu ndio ardhi ikafanyaje? Ikatandikwa. Anamaliza kusema falladhi khalaqa as-samawati li'idham, huyo ambaye ameumba hizi mbingu saba zilizokuwa kubwa, wama fiha, Na yale yote yaliyomo ndani ya mbingu, minal anwari, zikiwemo aina mbalimbali za nuru. Anakusudia labda mwezi unatoa nuru nao uko mbinguni, jua linatoa nuru nalo liko mbinguni. Wama fiha minal anwar, na yale yaliyomo katika mbingu katika aina fulani fulani za nuru, wal ajram, kadhalika nyota mbalimbali alizoziweka Mwenyezi Mungu, wal ardha, na yule aliyeumba ardhi, al-ghabra, ardhi ambayo imejaa manufaa mengi kwa wanadamu, al-kathifa, iliyokuwa kubwa. Akizungumza kathifu anazungumza ile maki ya ardhi. Angalia wewe ukichimba hapa, kutoka hapa unakwenda pima ngapi? Angalia ile mak, ujazo, subhanallah, ni ujazo mkubwa, mnyangarika mkubwa ardhi. Anasema yule aliyeumba ardhi al-ghabra al-kathifa, ardhi iliyokuwa na rutba, ardhi iliyokuwa na manufaa kwa wanadamu, ambayo ina mak kubwa, ni kitu kikubwa, aliyeumba hivyo. Wama fiha, na vile vilivyomo ndani ya ardhi, min daruriyati al-khalq, katika mambo ya lazima ya viumbe lazima wayapate, wa manafiihim, na manufaa yao, wapate maji, wapate mimea, vyakula, kadha kadha kadha. Aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, la budda, hapana budi, an yab'atha al-khalqa al-mukallafina, aje awafufue tena wale viumbe waliokalifishwa kutenda amri za Mwenyezi Mungu, yani mimi na wewe pamoja na majini, viumbe waliolazimishwa lazima awafufue. Hawezi kuumba vitu vyote vikubwa hivi alafu hiyo ni mchezo mchezo tu akatuma na sisi tuje hapa tucheze mipira, twende pwani tukaogelee, halafu tuwe tumekufa ndo basi. Haiwezekani, kuna malengo maalum. Fala budda an yab'atha al-khalqa al-mukallafin, hapana budi avifufue viumbe vyote vilivyolazimishwa kutenda ibada, fayujazihim bi'amalihim, kisha awalipe kwa matendo yao. Faman ahsana, yule atakayetenda mema, falahul husna, basi atapata mazuri mbele ya Mola wake. Waman asaa, na yule atakayeharibu, fala yalumanna illa nafsahu, basi asilaumu isipokuwa nafsi yake mwenyewe. Walihadha, na kwa sababu hiyo, dhakara baada hadha qiyam saa, ndio maana Mwenyezi Mungu baada ya aya hizi zote akaja akataja sifa ya kusimama kiyama au hali za kusimama kiyama. Inshallah hapo sasa katika kipengele cha aya zifuatazo tutakuja kuondokea katika darasa ifuatayo. Natumai itakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani darasa yetu. Kwa hivyo kawaida darasa za mwezi wa Ramadhani zinakuwa baada salati al-asr mara nyingi, darasa hizi za awamu. Kwa hivyo siku yetu katika darasa ya tafsiri ya Qur'an biidhnillah itakuwa ni siku hii ya Jumatano, na tutakwenda na darasa yetu hivi hivi ya tafsiri ya Qur'an. Kama kutakuwa kuna faida mbalimbali tutapeana kwa kujuzana, lakini darasa yetu hasatan itakuwa ni hii ya tafsiri ya Qur'an. Na tukija katika Jumatano ijayo, ikiwa itakuwa ndani ya Ramadhani, tutakuja kuondokea katika hizi aya ambazo zinafuatia. Tunakamilishia kwa kuzipitia hizi aya. A antum ashaddu khalqan, hivi nyinyi ndiyo mna maumbile madhubuti zaidi, amisamau, au mbingu? Banaha, hizo mbingu Mwenyezi Mungu amezijenga wala hakuchoka. Rafa'a samkaha, akanyanyua umbile lake. Fasawaha, akaziweka sawa. Wa aghtasha lailaha, na akaufunika, yani akautia kiza ule usiku wake. Wa akhraja duhaha, na akautoa mchana wake, yani akautia mwangaza, akauweka wazi. Wal ardha, na hiyo ardhi, baada dhalika, baada ya hapo ilipoumbwa mbingu, dahaha, akaitandika akaitandaza. Akhraja minha, akatoa katika hiyo ardhi, maaha, yale maji yake yaliyofichwa huko chini ya ardhi, Mwenyezi Mungu akayatoa kwa ajili ya viumbe wanufaike nayo. Wa mar'aha, na yale manyasi na mimea ambayo watakuja kula wanyama, Mwenyezi Mungu pia akayatoa yanaota. Waljibala arsaha, na majabali akayashindilia vizuri katika ardhi, ili ardhi isifanyeje, isiyumbe. Yote hayo mataan lakum, iwe ni starehe kwa ajili yenu nyinyi, wali an'amikum, Na kwa ajili ya wanyama wenu. Mataan lakum wa lian'amikum, iwe ni starehe kwa ajili yenu nyinyi, wa lian'amikum, na kwa ajili ya wanyama wenu. Na hayo yote insha Allah tutakuja kuyakamilishia katika darasa ifuatayo. Alhamdulillahi rabbil alamin.